Maana saa ya hukumu yake imekuja, tumsujudieni Mungu. Kisha nikaona malaika mwingine mwenye Injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa, kabila na lugha, akisema kwa sauti yake kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imekuja, tumsujudieni Mungu. Mcheni Bwana, enyi mataifa, mcheni Bwana yu karibu. Mcheni Bwana, enyi mataifa, mcheni Bwana yu karibu. Hatujui wakati wake wa kurejea, pengine ni asubuhi, pengine jioni. Mcheni Bwana, enyi mataifa, tuokoe nafsi zetu. Mcheni Bwana, enyi mataifa, tuokoe nafsi zetu. Hatujui wakati wake wa kurejea, pengine ni asubuhi, pengine jioni. Acheni anasa, tuokoe nafsi zetu kabla ya hukumu. Acheni anasa, tuokoe nafsi zetu kabla ya hukumu. Je, umejiuliza, je, itakuwaje mbele ya hakimu mkuu? Pasipokuwa na mtetezi wako, je, utajitetea vipi siku hiyo kuu? Maswali kuhusu maisha yako yatakapoulizwa hukumuni, bila Yesu kuwa mtetezi wako, jiulize, je, itakuwaje? Je, umejiuliza, je, itakuwaje mbele ya hakimu mkuu? Pasipokuwa na mtetezi wako, je, utajitetea vipi siku hiyo kuu? Maswali kuhusu maisha yako yatakapoulizwa hukumuni, bila Yesu kuwa mtetezi wako, jiulize, je, itakuwaje? Mcheni Bwana, enyi mataifa, mcheni Bwana yu karibu. Mcheni Bwana, enyi mataifa, mcheni Bwana yu karibu. Hatujui wakati wake wa kurejea, pengine ni asubuhi, pengine jioni. Mcheni Bwana, enyi mataifa, tuokoe nafsi zetu. Mcheni Bwana, enyi mataifa, tuokoe nafsi zetu. Hatujui wakati wake wa kurejea, pengine ni asubuhi, pengine jioni. Acheni anasa, tuokoe nafsi zetu kabla ya hukumu. Acheni anasa, tuokoe nafsi zetu kabla ya hukumu. Mcheni Bwana, enyi mataifa, mcheni Bwana yu karibu. Mcheni Bwana, enyi mataifa, mcheni Bwana yu karibu. Hatujui wakati wake wa kurejea, pengine ni asubuhi, pengine jioni. Mcheni Bwana, enyi mataifa, tuokoe nafsi zetu. Mcheni Bwana, enyi mataifa, tuokoe nafsi zetu. Hatujui wakati wake wa kurejea, pengine ni asubuhi, pengine jioni. Acheni anasa, tuokoe nafsi zetu kabla ya hukumu. Acheni anasa, tuokoe nafsi zetu kabla ya hukumu. Mcheni Bwana, enyi mataifa, mcheni Bwana yu karibu. Mcheni Bwana, enyi mataifa, mcheni Bwana yu karibu.
Mahali pa juu masaa mengine Mfalme, tu miguuni pako Mfalme, tukiwa na wingi wa shukrani kwa kuwa umeweza kuwa pamoja nasi. Umetulinda kwa mwaka mzima, umetuongoza wakati huu Mfalme, tunapoingia katika mwaka mpya, tunasema jina lako lihimidiwe na jina lako lipewe sifa milele na milele. Kristo, anza pamoja nasi hadi tutakapofika tamati, tutalishukuru na kulihimidi jina lako. Mgeni wetu, mchungaji wetu Eric, tuamweka mikononi mwako, atakaposimama nene na wana wako, Kristo uweze kumwongoza kwa njia ya kipekee. Mwokozi wetu, tu miguuni pako tukisema asante kwa vyote ambavyo umeweza kututendea kwa mwaka mzima. Uinuliwe. Nimeomba machache katika jina la Bwana mkombozi wetu na bariki, amina.
Karibu sana.
The Lord is good and all the time.
All the time. The Lord is good and that is his nature.
Nataka nishukuru sana. Nadhani kama kuna salamu ambaye saizi inashika sana ni Happy New Year. Happy New Year. Amen. Kwa majina ni yale mmesikia, Pastor Erick Langat kutoka kwa South Rift Valley Field District ambayo inaitwa Kapkiam. Nashukuru sana kwa makaribisho. Nataka niseme ya kwamba Mungu amefanya, nimekuja nipitie changamoto kidogo, lakini kwa uwezo wa Mungu nimefika. Nataka niseme asante kwa utulivu wenu na niseme Mungu akubariki. Vile mmesikia, nimetoka kule mbali na nashukuru sana pasta wenu ni rafiki yangu wa karibu sana, Pastor Airo. Nataka niseme kwa sababu ya muda, tuchukue Biblia tusikie ni nini Mungu anataka kunena nasi. Nimejitambulisha, nataka niseme asante tena, asante kwa makaribisho. Kitabu cha Zaburi, Zaburi 100, Zaburi 100 mstari wake ni la 4 na 5. Psalms 100, 4 and 5. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Kichwa cha mahubiri haya, pause and say thank you. Simama na useme asante. Pause and say thank you. Tuombe. Mtakatifu Mungu uishiye milele, Baba, tunakushukuru. Asante kwa nafasi hii ya kipekee. Asante kwa mwaka ambayo umetubariki nayo. Ni baraka yako Baba, tunasema ni asante kwa nafasi hii, utupe tuweze kufikiria na kutafakari yale yote umetutendea, ili tunapoingia mwaka mpya tuingie na wewe Yesu. Utusaidie na unene nasi kupitia kwa Roho yako Takatifu, katika jina la Kristo mkombozi wetu. Amen. Pause and say thank you. Nataka niseme tumekimbia sana juu na chini, tumekimbizana na shughuli za dunia mpaka kusema asante ikasahaulika. Mungu wetu ameendelea kutulinda hata ingawa saa zingine tunasahau kusema asante, bali Kwa siku hii ya leo, pause and say thank you. Changamoto za kiuchumi iko hapa, tunakimbizana na pesa kila kukicha, hakuna wakati pesa inatosha. Lakini naomba pause and say thank you. Mtumishi wa Mungu akaandika kitabu cha Zaburi. Kama kuna neno kuu nataka ujue ni kwamba Mungu anafurahi wakati tunapokuja mbele zake kwa neno moja tu ya kusema thank you. Na leo hii kama kuna wakati muhimu wa kuweka kando shida nyingi, matatizo, mahitaji yale haitoshi naishi, kuweka kando na kwenda miguuni pa Mungu kwa neno moja tu, asante. Ni wakati huu. Nilichagua nambari 9 kwa Kiswahili, Muumbaji Mfalme, vitu vyote yako. Ni kwa ukarimu wako ninafanyiwa nini? Nabarikiwa. We have been blessed. Kumbuka wakati umezaliwa mpaka wa leo, ile pumzi ya Mungu umevuta tangia wakati ulipoanza kupumua, haujadaiwa hata siku moja. Wakafanya research na ikajulikana ya kwamba mwanadamu, an average human being uses approximately 550 liters of oxygen per day. Hiyo ni kusema drum mbili kuongeza 150 ya oxygen, mwanadamu tu mmoja. Dunia nzima watu ni zaidi ya 7.9 billion as per now. Na hakuna wakati tangazo limetolewa ya kwamba oxygen imepungua. Na cha ajabu ni kwamba tunapopumua, tunapovuta pumzi ya Mungu, wote wanavuta, wale wanajua Mungu, hata wale wasiojua Mungu, hata wenye wanasema Mungu hayuko, the least, wanaendelea kuvuta. Verse 5 inasema ya kwamba na kwa kuwa Bwana ndiye mwema na rehema zake, I like the last sentence, rehema zake ni za nini? Milele, na uaminifu wake kwa vizazi na vizazi. Wapendwa, Mungu atusamehe, maana tumeshughulika na kushughulika, mahitaji hapa, shughuli hapa, kukimbizana, mara hoteli, mara kazi, mara shuleni, mara sokoni, mara shambani, mpaka tukasahau kusema asante. Lakini nataka nishukuru siku ya leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya neno moja tu, to pause and to say thank you. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante. Asante sana Bwana Yesu. Asante. Asante sana Bwana Yesu. Asante Yesu. Erokamano. Erokamano. Erokamano Nyasaye. Erokamano Nyasaye. Erokamano. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. Thank you, thank you, thank you, my Lord. We thank you, Jesus. Thank you, thank you, thank you, my Lord. We thank you, Jesus. Buya Nyasaye, buya Nyasaye, buya Nyasaye, buya Nyasaye, buya, buya, buya mono, buya Nyasaye, buya, buya, buya mono, buya Nyasaye, lewe gangai, lewe gangai, lewe gangai, lewe gangai, mono, lewe gangai, wega, wega, wega mono, lewe gangai, Kongoi Jehova, Kongoi Jehova, Kongoi Jehova, Kongoi Jehova, Kongoi mising Jehova nyo, Kongoi Jehova, Kongoi mising Jehova nyo, Kongoi Jehova. Neno la kusema asanti linapatikana katika Biblia zaidi ya mara 100. Cha ajabu ni kwamba neno hili Wayunani wanaitwa ekrustai. Neno hili ni kwamba katika kila kabila chini ya jua wako na neno la kusema asanti. Cha ajabu ni kwamba nataka nikukumbushe siku ya leo ya kwamba ingawa neno hili linapatikana kwenye Biblia mara 100, nataka nikukumbushe ya kwamba watu wachache wanasema. How many percent ya watu ambao wanasema asante? Go with me to the book of Luke chapter 17 verse 11. Watu 10 ambao wako na ugonjwa wa ukoma, wako na shida kwa sababu ya ugonjwa hatari sana. Sijui kama nitaweza fananisha ukoma na ugonjwa gani, maana siwezi hata fananisha na corona, siwezi fananisha, sijui inaweza karibiana na kansa, maana ugonjwa ya leprosy, ukoma, inaharibu ama inashika sehemu za nerves, the nervous system of the body, na mwili inapoteza kile kinaitwa uchungu. Ikiwa kila mahali ni vidonda vidonda, unaweza poteza kidole cha mguu bila wewe kujua imetoka, kwa sababu mtu anakufa akiwa hai. Yesu akakutana na wale watu 10, na wale watu wakapaza sauti wakasema, Yesu mwana wa Mungu, have mercy on us. Luka 17 mstari wa 11. Akapaza sauti, wakatoa sauti. Na Yesu huyu ambaye ni mwingi wa rehema akasema, enendeni mkajionyeshe kwa kuhani. Walipokuwa kwa njia wakienda, wakajiona, ha, nimepona. Kila mmoja akapatwa na mshangao wa ajabu. Mahali kulikuwako na vidonda, ukoma ikatoweka na wakapata uponyaji wao. On the way, wakiwa kwa barabara wakisemezana. Nataka nishukuru sana, maana walikuwa na imani. Kama hawangekuwa na imani hawangeanza safari. Lakini walipoanza tu safari hivi kufungua miguu, uponyaji ikaingia. Na uponyaji ilipoingia, kila mmoja akawa anatoa sauti, Bwana nimepona, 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 nimepona. Ja ajabu ni kwamba walipopona kila mmoja akaenda zake. Kuna mwenye alisema wacha niende nyumbani nikaone wazazi wangu. Kuna mwenye alisema nataka nione mke wangu, imekuwa kitambo sana. Nataka nione watoto wangu. Kuna mwenye alisema nataka niingie hata kwa hoteli nikule. Lakini mtu mmoja out of the 10 akasema lazima nirudi nikaseme asante. Na Biblia inasema alirudi, alikuja kwa sauti kuu. Hakuwa na pesa, lakini alikuwa na sauti. Akaangukia miguuni pa Yesu na akasema kwa sauti, Yesu, let me pause and say thank you. Praise the living God. Ili nijue ya kwamba watu Mungu anafurahia tunaposema asante. Yesu akauliza swali ya kwamba watu wenye waliponywa sio mtu mmoja, bali ni watu wengi. Walienda wapi wale wengine? Yesu akauliza.
Wale wengine walienda wapi? Cha ajabu ni kwamba Biblia vile iliandikwa hapo kuna tofauti kidogo. Verse 17, read with me. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Yaani wako wapi? Hey. Verse 16 ikauliza swali. Huyu jamaa aliyeanguka chini akasema asanti. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Nataka uangalie vile imeandikwa hapo. In English, and he fell down on his face at his feet, giving him thanks. Alafu ikawekwa vitu viwili, the two dots. What is the meaning of that? Break. Na kuna kitu ikawekwa, just a simple sentence ya kusema and he was a Samaritan. Mtu mwenye alirudi moja hakuwa Myahudi, kusema wale wengine 9 walikuwa Wayahudi, lakini mwenye alirudi kusema asante ni Msamaria. The Bible says, and that person was who? A Samaritan. Ili wewe ufikirie, huyu jamaa alikuja akisema ya kwamba I am not worthy, mimi singefaa nipewe uponyaji. Wale wengine 9 walisema Yesu ni ndugu yetu na ilikuwa ni lazima atuponye, so wacha tuende nyumbani. Angalia, huyu mwingine akasema singestahili uponyaji na sistahili neema za Mungu, na nimepewa tu neema because grace ya Mungu inafikia hata Wasamaria. Akasema na sitabaki hivyo, lazima ni pause na niende miguuni pa Yesu niseme nini? Asante. Nikapata percentage ya watu wanaosema asante. 1 out of 10, 10% of the world population. Tukitumia the story, watu 10, moja akarudi akaja akasema asante. Swali ni moja, wewe ni yule moja aliyerudi ama wewe uko kati ya wale 9 waliokimbia nyumbani? How many times have we neglected the grace of God? Mtu ameomba akasema, Mungu nisaidie nipate mtoto. Kama kuna kitu ya uchungu sana ni wakati mtu hana mtoto. Lakini mtu anaomba anasema, Mungu unibariki na nani? Na mtoto. Lakini wakati mtoto akazaa mtoto, atakaposhikilia hivi naanza kusikia mlio ya mtoto, uwe uwe uwe, inasahaulika ya kwamba siku moja aliomba, na anaanza kurusharusha mtoto akisema, unaona tunafanana na yeye. Hata hafanani na Mungu, tunafanana na yeye. Pause and say thank you. Wangapi wanaomba ya kwamba nibarikiwe na kazi, baada ya kupata kazi? Hata mwingine alisema ya kwamba mshahara yangu ya kwanza, the first salary nitapeana wapi? Lakini wacha salary ya kwanza ingie, akasema uzuri Mungu anaelewa, angoje ya pili. Nataka nikwambie, pause and say what? Pause and say thank you. Tumebarikiwa. Napenda wimbo inasema, count your blessings, name them one by one. Ni rahisi kulalamika, ni rahisi kuongea mengi. Tumelalamika mpaka tumesahau yale Mungu ametubariki nayo. The blessing of life tumepewa na Mungu. Wakati unapolala na kuamka, sio kwa lazima uamke, na usifikiria kwamba ile alamu yako inakuamsha, ile alamu una set kwa simu. Sio hiyo alamu, ni neema ya Mungu ndio unaamka. Kama alarm ingefanya, ningekwambia peleka hiyo alamu yako kwa mochari na uwawekee wale maiti saa 11 wafufuke, uone kama watasimama. Pause and say what? And say, just say thank you. Kile nimekuja nayo. Nataka niseme hivi, wanadamu tumekuwa wepesi wa kutafuta makosa, lakini sio wepesi wa kusema asante. Sisi wenyewe, kama sisi wenyewe hatuwezi tukapeana asante kwa mtu fulani, asante kwa jirani yako, asante kwa mke wako, sembuse Mungu. Imani ni ngumu sana.
Unapata mama anapika chakula kitamu, ameandaa chakula, anasema ya kwamba mzee atakapokula hii chakula, the first thing atasema, leo umepika chakula kitamu, thank you so much for cooking such a taste sweet. Lakini instead mzee anaanza kwa kusema, hii chakula kwanza uliweka mafuta, na hii chakula ni nini? Kuna kitu nimetafuna ni nini? Kuna nyama ndani. Badala ya kutoa neno la asante, ni rahisi kutafuta makosa. Ni rahisi kusema chumvi imekuwa nyingi kwa chakula. Mtoto amepewa chakula, amepewa kitu, amenunuliwa, amepewa hata mpaka maziwa. Lakini badala ya kusema asante kwa maziwa ile kidogo nimepata, mtoto analalamika, anasema nataka nijaziwe kikombe maziwa. Unaona, anaanza kukanyaga chini kama mnyama, anasema mimi sipewi maziwa nusu, mimi sipewi. Maana hakuna kitu kinaitwa kusema mimi asante. Mzee naye akasema maana mwaka inaisha, wacha niende nikanunulie mama kitu. Akaenda akanunua dress max, akasema ni gani natoshana na huyu mke wangu. Kufika nyumbani anasema niko na zawadi siku ya leo na nitampa mke wangu. Wakati anapopewa mama anasema hata wewe umewahi kuniona na hii rangi? Hii rangi tangu nione na hiyo nguo zangu. Kwanza hii inatosha kweli. Anatembea kwa nyumba akijiweka weka, akijiweka weka. Anasema ulifikiria vizuri wakati ulienda kununua? Nikapatana na mtu mwenye anasema sitawahi nunulia mke wangu nguo. Maana alikutana na jambo la ajabu ambayo hakutarajia. Nataka niseme nini? Mwanadamu kama wanadamu wanapenda wanapoambiwa asante. Na Mungu je? Na Mungu mbinguni anasema nini? Mtu akapewa nafasi ya kuingia ndani ya gari. Aliomba lift. Nakumbuka kabisa ilikuwa jioni kama saa masaa kama haya. Hapo kwa barabara. Imekuwa usiku, hakuna magari, sisi wote tunasimamisha magari. Jamaa mwenye anajua Kericho Town, huyu jamaa alikuwa anakuja Londiani. Sisi tulikuwa afadhali maana tunashuka karibu karibu tu kule. Lakini jamaa akaenda karibu na katikati ya barabara. Yaani hata kama ni kusimamisha yake ikawa mbaya, mpaka mtu mwingine akaona huyu ni mhurumie, wacha niweke kando gari. Na alikuwa ni mzungu, nakumbuka mpaka wa leo. Jamaa akakimbia akaomba nafasi. Yule mzungu akamhurumia, akaambia panda ile gari. Akapanda. Kwani watu wawili tu, gari ilikuwa Range Rover. Nakumbuka mpaka wa leo. Jamaa akakuja vizuri, amenyamaza ndani ya gari. Kufika Londiani akasema mimi nashuka tu hapa. Yule mzungu kaweka gari kando, jamaa akafungua ile mlango ya gari na akatoka nje bila kusema asante. Akacross barabara. Lakini yule mzungu kapiga honi, titi. Yule jamaa akasema nimesahau nini? Akaambiwa kuja kuja. Kuleta kichwa mpaka karibu na ni mzungu hapa, akaambiwa panda gari. Akapanda, akaambiwa funga mlango. Ile mlango ikafungwa. Mzungu kapindua gari mpaka Kericho Town tena. Alitupata tukiwa tunasimamisha na tumesimamisha naye. Na mzungu akasema for you to learn a lesson. Sijakuuliza pesa. I only needed what? A simple word. Thank you. Lakini ili ujue na siku moja usirudie tena, shuka. Akashuka. Tukamuuliza shida ni nini, akasema nilisahau kusema asante. Sijui kama hata sisi tumesahau kusema asante. Sijui kama tumesahau kusema asante kwa Mungu wetu. Ndiposa nimekuja nikasema ya kwamba tutafakari yale yote tumetendewa na Mungu. And let us count the blessings God has blessed us. Usiwe mwepesi wa kulalamika. Jamaa mmoja akalalamika, analalamika hana viatu, anasema sijui Mungu amenidharau jinsi gani, mimi sina viatu. Lakini kupiga kona moja hivi akapata mtu mwenye hana miguu, akasema Mungu nisamehe, nilikuwa nalalamika sina kiatu, kumbe kuna mwenye hana nini? Hana miguu. Na yule mtu mwenye hana miguu, yeye alikuwa anashukuru Mungu hata kwa hizo ako na mikono. Yenyewe hana miguu, lakini ako na mikono, ako na mawazo, anaweza shona viatu, anaweza pewa pesa. Nataka niseme nini? Let us pause and say what? And say thank you. Mungu wetu akatuita akasema ya kwamba Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. 1 Thessalonians chapter 5 verse 18. Mungu akasema msichoke kwa kusema asanti. Msichoke kwa kusema asanti. Formula ya kuomba ni gani? Formula ya kuomba huwa tunasema ACTIS. A C T A C T I S, which is adoration, confession, thanksgiving, alafu supplication. Lakini tumesahau kitu kinaitwa thanksgiving. Ukiona ile maombi tunapeana nyingi ni ya supplication, yaani mahitaji. Mungu tubariki na hii, Mungu tusaidie na hii, Mungu tunataka. Mwanadamu amekuwa mtu wa kutaka tu, wa kutaka tu. Hata ingawa alipewa jana, leo anataka tu. Hakuna wakati anasema wacha nirudi kwanza niseme nini? Asante kwa yale nimepewa. Mungu anafurahi wakati tunaposema asante. Pause and say thank you. Ili kuiweka kwa ufupi, nataka niseme hivi. Tulipoitwa tukapewa kujua neema ya Mungu vile inafanya kazi kati yetu. Neema ya Mungu cha ajabu ni kwamba mtu mwenye anaelewa ni kwamba unaposimama hivi, hatusimami kwa uwezo wetu, hatutembei kwa uwezo wetu, tunasimama kwa neema ya Mungu tu. Wale watu ambao wamekufa sio tulikuwa wazuri kuliko wao, labda hata sisi ni wabaya kuliko wale, lakini wameshalala. Hatujui sababu, bali tunajua tu tunatembea na kuishi because of neema ya Mungu. Na Mungu hataki tumlipe, anataka tuende tu mbele zake kwa kusema kitu cha rahisi sana, asante. Huwa napenda ile wimbo inasema ya kwamba upendo wa Mungu unadai moyo wa shukrani. Nipewe, inasema nitatoa nini kwanza vyote vyako, upendo wako wadai moyo wa shukrani, upendo wako wadai moyo wa shukrani. Sio Mungu anadai, upendo wa Mungu inadai moyo wa nini? Moyo wa shukrani. Moyo wa shukrani Mungu, yani ni upendo wa Mungu. It is the response. Wakati tunapopewa upendo, sisi hatumlipi Mungu, bali tunapeana kwa kupenda, tunapeana kwa hiari. Tunaambia Mungu, ingawa hatuwezi kukulipa, bali hapa we have a token of appreciation. When we appreciate God, blessings will never cease to come into our lives. Praise the living God. Mungu kama mwanadamu anafurahia appreciation, si ati Mungu anapungukiwa na kitu, bali anahitaji moyo wa shukrani. Hiyo ndio ninasema ya kwamba siku ya leo kanisa la Mungu, ikiwa Mungu ametupa 31st mwaka wa siku ya 31st, mwezi wa mwisho na siku ya mwisho, nikakaa chini siku moja, kwa sababu nilipata ajali, lakini Mungu akaniokoa. Nikakaa chini nikafikiria, kwa nini Mungu hajaniachilia nikufe? Lazima kuna kitu Mungu anataka nifanye kabla ya mimi kufa kwa hii dunia. Kwa sababu ilikuwa ajali mbaya sana. Ikanikumbusha ya kwamba tangia wakati ulipozaliwa, wakati ulizaliwa tu hivi, kuna watu walizaliwa pamoja na wewe safari moja. Lakini wakati ulimaliza siku moja 24 hours, kuna yule mlimaliza na yeye 2 hours, lakini hajamaliza 24 hours. Labda aliingiliwa na baridi, pneumonia ikamuingia akakufa. Ulipomaliza 2 days, kuna yule mlimaliza na yeye 1 day, lakini siku mbili hamjamaliza na yeye, na wewe ukamaliza siku mbili. Unapomaliza wiki, kuna yule mlimaliza na yeye siku mbili, lakini hamjamaliza na yeye wiki moja. Ulipomaliza 1 month, kuna yule mlimaliza na yeye wiki moja, lakini hamkumaliza na yeye 1 month. Wakati ulimaliza mwaka moja, watu wanaendelea kuanguka hapa hivi, na unaendelea kuendelea kukua, na Mungu anaendelea kukuchunga, na Mungu anaendelea kukubariki. Si ati wewe ni mzuri kuliko wale wengine. It is just by the grace of God. Pause and say what? Pause and say thank you. Kama wanyama wanaweza sema asante, Wanadamu mbona wasiseme na wameumbwa kwa mfano wa Mungu? Asubuhi saa 12 kama bado dakika 10 ama 15, unasikia sauti ya kila ndege. Ndege ni wa ajabu, hawajaumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini asubuhi, the first thing in the morning ni praise and worship, ni kusema asante, ni kuimba. Wamepewa tu nyimbo, wimbo tu moja moja, lakini hakuna wakati wanasema nimechoka kwa kuimba imba kila asubuhi. Wanaimba hiyo moja tena, wanaanzia asubuhi, na wanapoimba wanaomba Mungu. Mimi kuna wakati nimeamka saa 12 niende nikaangalie tu vile ndege anashukuru Mungu. Hakuna mtu anakuja, yani hakuna mtu anamwimbia, ni yeye peke yake kwa mti. Lakini vile alikuwa na swing, nikajua huyu lazima anajua Mungu. Ninaona kana kwamba vile anafanya kwa mti, anasema Mungu, Mungu, imekuwa imepambazuka, pambazuka, wewe ni mzuri, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, nisaidie. Nikasema huyu ndege lazima anajua Mungu wake, maana anatoa asanti yake kwa nguvu sana. Sisi hatuelewi lugha ya ndege, lakini tunajua ya kwamba asubuhi wanaanza na nyimbo na maombi. Lakini mwanadamu je, anaanza na nini? The first thing in the morning, simu kwanza, saa ngapi? Ama wacha nione ni nani amenitext kwa WhatsApp. The first thing. Kama mtu hajaanza na simu, anaanza kwa kusema wacha ni uliweka wapi kiberiti niende nikashughulikie chai kule jikoni. Mwingine anaposhughulikia chai kule jikoni, kuna mwenye anauliza vitu hapa, uliona ile nguo nilipotoa niliweka wapi socks? Na ile nguo ingine niliweka wapi? Yaani badala ya kusema Mungu kwanza, pause and say what? Thank you. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings as down. Count your blessings, name them one by one. And surprise the Lord has done. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings God has done. Count your blessings, name them one by one. And surprise you the Lord has. Mary Magdalene alipoponywa na alipookolewa, kumbuka alikuwa anasumbuliwa na mapepo. Kumbuka alikuwa anasumbuliwa na tabia mbaya ya usherati. Alipokutana na Yesu na Yesu akamuokoa. Kitabu cha Yohana 12 mstari wa 6. Huyu mama akaenda chini na akakaa na akafikiria, akasema nitafanyia nini huyu Yesu? Huyu Yesu ambaye ameniokoa kiasi hiki. Yeye alipofikiria akasema sijui nimnunulie nguo, akasema hapana, mila yetu ya Wayahudi hairuhusu. Sijui nimfanyie nini huyu Yesu. Akawaza na kuwazua. Mwisho akasema pesa yangu yote nitachukua hizo pesa na ninunue mafuta ya bei ya juu, tena mafuta manukato ambayo iko na harufu nzuri sana. Huyu mama akachukua pesa yake from the heart of gratitude, from the heart of thanksgiving, akanunua. Na aliponunua hiyo mafuta akatafuta Yesu, Yesu ako wapi? Akatembea akiuliza, mliona Yesu? Akaambiwa Yesu ako kwa nyumba ya Simeon. Mama huyu akaingia ndani ya nyumba ya Simeon, akaenda direct mpaka miguuni pa Yesu, kafungua ile mafuta. Mafuta ilipofunguliwa ilikuwa na harufu nzuri na ikajaa kwa nyumba. Na alipofungua akapaka miguu ya Yesu, akapaka ile mafuta, watu wote wakanyamaza, kila kitu ikasimama kwa nyumba, kwa sababu ya mama mwenye anakuja kusema nimepause na kusema nini? Asante. Na Yesu akatamka jambo la ajabu. Huyu mama cha ajabu ni kwamba alipoweka mafuta nyingi, Akachukua nywele yake, you know the story. Akapangusa, akatumia nywele. Ni nani mama? Ni nani mama anayeweza kutumia nywele kupangusa mguu ya mtu? Kama kuna mahali wa mama wanachunga sana kwa miili yao nywele. Wacha inyeshe utajua. Ikinyesha utaona anaachilia kila mahali ng'ombe na mvua, lakini sio wapi? Sio kichwa. Lakini huyu mama akachukua nywele, akaenda chini, kapanguza miguu ya Yesu. Akasema huyu mama, nitamfanyia nini Yesu ambaye ameniokoa? Nitamfanyia nini huyu Yesu ambaye ameniponya? Ni wangapi wameponywa? Ulikuwa mgonjwa na umepona. Ni nini umemfanyia Yesu? What have you done to Jesus Christ? Psalms 116 verse 12. Akasema nimrudishie nini Mungu shukurani kwa yale yote amenitendea. What can I render unto the Lord for all his benefits to me? Nimfanyie nini Yesu? Huyu mama akasema lazima nitamnunulia the best gift. The best gift out of the act of gratitude. Mama akachukua ile mafuta. Na Yesu akasema mahali popote injili itachukuliwa, neno la huyu mama chenye amefanya itahubiriwa ulimwenguni kote. Maana alichukua nafasi kupause na kusema nini? Asante. Sijui unafikiria nini? Sijui umefikiria kufanyia nini Mungu. Nilikuwa na waza na kuwazua. What gift can I give to God this year 2025? Ameniokoa, nimegonjeka na nikapona, amenibariki na familia. What can I render unto the Lord for all his benefits to us? Nataka niseme nini? Kama wanyama wanaweza sema asante, je, sisi wanadamu? Nataka niombe Mungu sana atusamehe kwa uchoyo, maana uchoyo ndio imetumaliza. Ukiambiwa utoe sadaka unasema tutabaki bila kitu, kana kwamba Mungu wetu amepungukiwa na vitu. Mungu atusaidie tu aondoe uchoyo ndani ya maisha yetu na atupatie ukarimu ndani ya maisha yetu. Mtu wa kutoka kwenye kuna ukoo, kuna watu wanaishi ndani ya misitu wanaitwa the Okiek community. The Okiek community wanapenda ndani ya misitu. So kuna huyu mzee alitoka kwa hiyo Okiek community, na wakati moja wanapenda mawindo sana. Jamaa huyu akachoka, ameenda mawindo, akasema wacha ni relax. Akakuja kurelax nje ya nyumba yake, akakaa chini, amekaa juu ya mawe. Alafu hapa kuna mti kubwa, lakini jamaa akachukuliwa na usingizi, akachukuliwa na usingizi kwa sababu ya kuchoka. Simba akaja polepole. Simba, kumbuka hapa ni msitu. Alipokuja simba huyu alikuwa na shida, kumbe alidungwa na miiba kubwa sana kwa mguu wake, na alikuwa anachechemea namna hii, na angetaka wa kumtolea, lakini mtu hayuko wa kumtoa. Simba akaja polepole, simba kabisa kubwa. Alipofika kwa mzee, akakuja kulala kando yake hapa, na akatoa ile mguu ambayo ilikuwa na kidonda kubwa, kuna miiba, akamwekelea kwa mzee hapa kwenye mapaja yake, akamwekelea namna hii. Na mzee alikuwa anaendelea kulala, na simba macho yake, mnajua vile macho ya simba hivi, lakini akamwekelea tu na kungojea huyu jamaa afungue macho. Mzee akasikia kuna uzito kwa miguu yake, akasema sijui ni nini kinaendelea. Kufungua macho namna hii polepole, akaona macho yake na ya simba ikakutana namna hii. Mzee akasikia kuinuka kukimbia, lakini akasema wacha nijifanye nalala, akarudisha tena macho kwa sababu ya uoga. Mzee akasema kama huyu simba alikuwa analenga kunimaliza, angekuwa amenimaliza. Ni nini kwa nini ameweka hii mguu yake? Akasema wacha nifungue tena. Alipofungua simba tu tunamtazama namna hii. Alafu mzee akaona imefura kule mbele, imefura mbaya. Akasema sijui nini kinaendelea. Akajaribu kuinua namna hii, kaona kuna kijiti kubwa imeingia ndani katikati. Lakini shida ni kwamba na nikimtolea na ikuwe uchungu, sitaweza kunirukia, nitafanyaje?
Akasema wacha nijaribu nifinye finye. Kafinya finya, kafinya finya, usaha ikatoka. Kafinya finya, wakati anafinya yule simba kwa uchungu anainua, anainua namna hii na kuinua namna hii. Mzee akaona huyu simba anavumilia, maana hapo na shida. Kafinya kabisa, usaha ikatoka. Mwisho akatingiza ile kijiti, katingiza pole pole, alafu akang'oa. Ilipotoka namna hii ikakuja pamoja na usaha. Simba sasa akainua zaidi kwa sababu ya uchungu. Mzee akaingia ndani ya nyumba akaleta maji, warm water, kakuja kumtengenezea, na akawekea dawa ya kienyeji, ile dawa ya kienyeji, na akamwacha hapo. Mzee kesho yake akaenda mawindoni, simba akaendelea kulala pale, akaendelea kulala pale. Mzee alipofaulu kupata swala, kamletea ile simba. Simba anakula akikaa hapo hivi, maana ni mgonjwa. Lakini aje nikwambie, iliendelea hivyo mpaka ilifikia wakati simba aliinuka. Akataa mzee anapoenda mawindoni anafuata nyuma. Wakati wanapoamsha, wanapokimbizana na zile nini swala, sasa simba ndio huyu, yeye ndio kuua. Akiua, kiangusha namna hii, anashika hapa hivi na kuburuta mpaka kwa nyumba ya mzee, tukule pamoja. Nakwambia hii ni story ambayo ilifanyika ya ukweli. Mzee akashangaa, kwani simba anaweza badilika kuwa mbwa? Mzee wakaendelea kwenda mawindo. Wakati simba amepata nguvu, sasa ikakuwa yeye ndiye anaenda, wanaenda pamoja na zile mbwa, wanaenda kutafuta mawindo. Wakipata, simba ndiye analeta mpaka kwa familia hii, wanakula pamoja. Siku ya mwisho nataka nikwambie nini? Yeye peke yake alienda kuua na akaleta mnyama kubwa kwa mlango, hajakula. Alipoleta akazunguka ile nyumba ya mzee mara saba na akaenda hiyo mara saba. Ni kusema nini? Nimeshukuru kwa yale yote ulinitendea. Kama wanyama wanaweza sema asante, sembuse sisi wanadamu ambao tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Nimekuja sio na mambo mengi, nimekuja tuseme pamoja sisi siku ya leo, Mungu asante kwa yale yote umetutendea, ili Mungu huyu aendelee kutubariki. Nataka tuseme tu asante. The last verse ndio tuweze kuomba. Hiyo Psalms 116 verse 12. What can I render unto the Lord? Nimfanyie nini huyu Mungu ambaye amenifanyia mambo makuu kama haya? What can I render? Nimfanyie nini Mungu? Akasema nitachukua nini? 116. Read with me verse 12. Biblia inasema nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. What shall I render unto the Lord for all his benefits towards me? Hiyo swali usinijibu, wala mimi sitakujibu. Wewe mwenyewe unajua what you can render to the Lord. Umrudishie nini? Utamrudishia nini Mungu? Unataka kumfanyia nini Mungu kwa hii mwaka? What is the best gift ambayo umepanga ya kwamba nataka nifanye hivi kwa hii mwaka? Mary Magdalene akasema mimi nitanunua mafuta. Kuna mama mwingine alisema nitajenga kanisa. Kuna mtu mwingine anasema mimi nitataka nikuwe mwaminifu kwa Mungu kwa kutoa zaka na sadaka. Kuna mtu anasema mimi nataka nimletee Mungu kitu kinaitwa sadaka ya shukrani. Huwa tunatoa sadaka, lakini leo hii kama kuna wakati wa kutoa sadaka ya shukrani ni siku ya leo. Yale yote Mungu amekutendea, ili tusiimbe tu amenitendea, amenitendea, Emanueli amenitendea. Ni kweli ametutendea, lakini wapi asante yako? Wapi sadaka yako ya shukrani? Tunapotamka kwa kinywa chetu, tunaposema thank you Jesus, ni nini tunakuja mbele zake kwa kushukuru? Akasema no man shall appear before me empty handed. Nataka niseme nini? Kile ambacho umepanga ndani yako, kile ambacho umepanga kumfanyia Mungu kwa hii mwaka. Asante kwa wale wote ambao wamepanga kwa kusema, kwa sababu nimepanga kuanza na Mungu. Mungu nisaidie nikuje kanisani mapema, nilikuwa nimechelewa sana 2024.
Kuna mwenye amesema ya kwamba Mungu, kwa hii mwaka wa 2024 nimekuwa unfaithful kwa kutoa zaka na sadaka, nisaidie 2025 nikuwe mwaminifu kwa kutoa zaka na sadaka. Kuna mtu anasema sadaka yangu ya shukrani nataka nimwimbie Mungu. Mwingine anasema nataka nimtumikie kwa mambo ya evangelism. Lakini sisi wote tunapokuja mbele zake kwa yale yote ambayo umehapa ndani yako, umepanga, nataka tuweze kuja mbele zake kwa sadaka ya shukrani, kwa kutoa sadaka ya shukrani. Labda ulikuja bila kujua, lakini nataka nikuambie, kama ulikuja bila kupanga, bado tutafanya maombi na bado tutaendelea kutoa, maana kusema asante ni kila wakati. Praise the living God. Nataka naomba tusimame. Kristo wa neema
Neema yote imbisha moyo wangu, mifulizo ya baraka inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, nikuandame kote, moyo wangu ukajae furaha na tumaini. Namshukuru sana Bwana aniwezesha huku salama, niongoza hata kule nyumbani.
salama Yesu,
Yesu alinitafuta njiani mbali kwake, akatoa damu yake nipone hatarini. Kweli mimi mwiwa mkubwa wa neema daima,
wema
wema wako unifunge zaidi kwako Bwana, ili nisivutwe tena kukuacha e Mponya,
ili nitwalie.
moyo wangu uwe wako kamili.
Tuko na sababu nyingi za kushukuru Mungu siku ya leo, na ningependa tuweze kupiga magoti. Tafuta mahali tupige magoti na tufanye maombi ya kipekee siku ya leo. Sio maombi ya kuomba mahitaji, bali ni maombi ya kupeana shukurani. Tunashukuru Mungu kwa ile wokovu ametupa. Tunaposhukuru Mungu kwa ile uponyaji ametupa, kwa familia ametupa, kwa ile amani ametupa. Usisahau kushukuru Mungu, usikose jambo la kushukuru Mungu, maana hii ni siku ya shukurani. Kila mmoja aongee na Mungu wake anapopeana asante yake, maana tuna pause na kusema asante. Chukua nafasi, ongea na Mungu wako dakika 2, kisha niweze kuomba. Mtakatifu Mungu ishiye milele, tumekuja mbele zako sisi wana wako Baba, tumekuja na neno moja la kukushukuru. Umekuwa mwema kwetu, umesimama nasi, Umetubariki na uhai Mungu, ukatubariki na wokovu kupitia kwa Yesu Kristo, ukatubariki Mungu na familia, ukatubariki Mungu wetu na amani, ukatubariki na uponyaji. Mungu, pokea shukrani zetu. Baba wetu, umesimama nasi hata wakati tumetanga mbali na kufanya yale haikupendezi, ukakuwa mwema na ukatusamehe makosa yetu. Tunataka kusema asante. Asante kwa kanisa hili Mungu. Wameona ni heri tuachane na shughuli zingine na tuje mbele zako. Tumeingia malangoni mwako kwa neno moja, kushukuru tu. Uhimidiwe milele na milele. Unastahili sifa, unastahili shukrani. Wewe ni Mungu, wala hakuna mwingine kama wewe. Asante kwa watoto, asante kwa kutupa wake, kila mmoja ukabariki. Asante kwa mtu mwenye anaitwa waume, asante kwa mtu mwenye anaitwa baba, kwa mtu mwenye anaitwa mama. Asante kwa mtu wa maana wa familia mwenye anaitwa mtoto. Asante kwa kanisa lako, asante kwa viongozi. Panua mipaka yetu, utuguze ili tuweze kuona yale yote umetutendea. Asante Mungu, asante. Uhimidiwe na asante yetu ikubalike machoni pako siku ya leo. Tumepiga magoti, tunaomba utukubali tunapotoa dhabihu ya asante na shukrani, iweze kubalika machoni pako, katika jina la Kristo mkombozi wetu, amen. Tukiwa tunasimama, niko na ombi la mwisho. Najua ya kwamba kama kanisa kuna mtu anaona ni vema nitoe sadaka ya shukrani. Nataka nikupie nafasi hiyo. Nataka niombe washemasi tuweze kuelekeza kanisa lake, maana ni ibada na ibada inakuwa complete wakati tunatoa sadaka. Kuna kitu nataka kushukuru naye Mungu, thanksgiving offering. Hii sio tithes, inaitwa thanksgiving what? Offerings. Please, washemasi wasimame hapo mbele wakati tunapotoa sadaka. Kisha baadaye tutafunga kwa maombi na kuomba Mungu atuongoze kwa hii mwaka. Ingawa mlikuwa mumeomba, nitaomba turudie kwa kuomba uongozi wake. Ukiwa na sadaka ya shukrani, tafadhali songea mbele. Peana sadaka yako. Vitasa vitembee. Nitatoa nini kwa vyote vyako? Upendo wako wa daima, moyo wa shukrani. Nipewe neema, niwe na uwezo wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako, wa kuishi kwako Bwana siku zangu. Naamini kanisa iko na paybill. Kama uko naye kwa simu naweza weka. I think it's there. Yes. Okay. Wanajua ukiwa unaweka kwa simu, weka kwa hiyo. Nipewe neema, niwe na uwezo wa kuishi kwako Bwana siku zangu zote, wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako.
Nitatoa nini kwanza vyote vyako, upendo wako wadai moyo wa shukrani, upendo wako wadai moyo wa shukrani. Muumbaji mfalme, vitu vyote vyako, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Uliyeniumba na kutegemea, sina budi kuzisifu hisani zako kuu, sina budi kuzisifu hisani zako kuu. Mashemasi wanapomaliza, tutaombea sadaka hizo pamoja na kuombea mwaka mpya.
Unapotoa kwa account weka Thanksgiving, Paybill 531470, Thanksgiving, account Thanksgiving.
Nipewe neema, niwe na wa kuishi kwako Bwana siku zangu zangu, wa kuishi kwako Bwana siku zangu zangu. Ningependa twende mbele za Mungu kwa maombi. Tutaombea sadaka pamoja na kuombea mwaka. Asante maana mlishafanya maombi, tafanya tena, maana siku hii ilikuwa ni ya maombi na kushukuru, ili Mungu aanze pamoja na sisi wana wako. Baba, tunaomba uishi ndani yetu, tawala ndani yetu, na utuvute karibu nawe kwa upendo wako. Tazama Mungu wetu, tumerudi kwako. Tunajua ya kwamba kwa njia moja ama nyingine tumefanya yasiyopendeza, bali tumerudi kwako. Baba, utushike kwa mkono wako hodari, utuongoze kwa mwaka huu wa 2025, utubariki kwa mwaka huu wa 2025, na unapotubariki utufanye tuwe mibaraka kwa watu wengine. Mungu, unapotubariki Mungu, utuweke roho ya kusema asante siku zote. Tufungulie macho ya ndani, tufungulie masikio ya ndani, tusikie sauti yako unaponena nasi. Baba, tunapotoka na tunaporudi, uwe pamoja nasi. Bariki watoto wetu wanaporudi kwa masomo yao. Bariki shughuli zetu za kazi, bariki kazi ya mikono yetu, ili tupate yale Baba ambayo tunaleta mbele zako. Tazama sadaka ya shukurani iko mbele yako, tunaomba upokee, na zaidi ya yote Baba, pokea shukurani zote kutoka kwa kila mmoja. Siku hii ni siku tofauti Baba, ututengeneze na utufinyange jinsi upendavyo. Asante kwa maana umesikia maombi yetu. Bariki kanisa hili, wakubwa kwa wadogo. Zaidi ya yote Baba, utukumbuke kwenye ufalme wako wa mbinguni, ili siku moja tuweze kuona uso wako wakati tutakapo shida ya ulimwengu. Asante maana umesikia na umejibu yote, katika jina la Kristo mkombozi wetu. Amen. And may the grace
of our Lord Jesus Christ
and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Thank you. God bless you.